Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil haqqul mubin. Lam yattakhidh waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulk. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Yaqdi ma yasha'u wa yahkumu ma yurid. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sallim tasliman mazidan ila yawmiddin. Amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi jalla wa ala, fattaquhu wa ati'uhu wakhshawhu azza wa jalla waraqibuhu. Faqad qala Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ikhwata al-iman, baada ya kutanguliza shukrani ya kumshukuru Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa zake ambazo kwamba zilizokamilika, pamoja na kumtakia rehma kiongozi wa umma, kipenzi chetu na kipenzi chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na tangulizi ambayo kwamba niliyoitanguliza nayo ni wasia wa kuhusiana sana kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuogope au tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumwogopa, tumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufungamane mafungamano yaliyokuwa mazuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika kitabu chake kitukufu cha Qur'an, ukitizama katika Suratul Ahzab katika aya 71, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia maneno hapa akisema, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, enyi ambao kwamba ni Waislamu, ittaqullaha, muogopeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qulu qawlan sadida, katika mafungamano yenu ya takwa iliyokuwa ndani ya moyo wenu, wa qulu qawlan sadida, mjifundishe sana kusema maneno yaliyokuwa ya ukweli. Yuslih lakum a'malakum, kwamba mafungamano hayo ya takwa yaliyofungamana ndani yake na kauli ambayo kwamba iliyokuwa ya ukweli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema vitu viwili hivi, yuslih lakum a'malakum, ndio msingi mkubwa wa kutengeza mambo yenu na matendo yenu. Haitoshi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wayaghfir lakum dhunubakum, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawasamehe madhambi yenu na makosa yenu mliyofanya. Wa man yuti llaha, na yeyote ambaye kwamba atakayesimama katika msimamo wa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa rasulahu, na mtume wake, Fakad faza fawzan adhima. Tizama mwisho wa maneno haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fakad faza fawzan, hakusema fakad faza fawzan tosha, fakad faza fawzan adhima. Fakad faza, hakika amefaulu, fawzan, kufaulu, adhiman, kukubwa. Kuna kufaulu ambao kwamba si kukubwa, lakini ikiwa maneno haya yataingia vizuri ndani ya moyo wako na ukayafanya kama namna alivyoagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilikuwa watafuta nafasi ya kufaulu katika maisha yako, tena kufaulu kulio kukubwa ni kushikana na maneno haya aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatal iman, mahali ambapo kwamba nilikuwa papenda kusimamia napo leo, iwe ndio tadhkira yangu na makumbusho yangu, kuikumbusha nafsi yangu na kuzikumbusha nafsi zenu. Khutba ya leo inshallah tutazungumzia is'alullaha al-afia. Is'alullaha al-afia, muombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afia au uzima kwa lugha nyingine. Kwamba jambo hili kimtizamo wakati mwingine kwa kuwa waamka vizuri, wala vizuri, wapumua vizuri, wafanya kazi yako, wazunguka katika mizunguko yako, hali kama hii itakuwa haijawahi kukuonja katika maisha yako. Likizungumzwa jambo hili unaona kama ni jambo la kawaida sana, lakini tutakuja kumtizama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyotufundisha katika swala hili, is'alullaha al-afiyata, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uzima wa afya. Ikhwatal kiram, inna min ajalli ni'ami, hakika katika neema ambazo kwamba ni tukufu sana, neema ambazo kwamba zilizokuwa kubwa sana, ala almu'min, kwa mu'min, an yarzuqahu Allahu, ni kumruzuku yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala al-afiyata, uzima au afya, fi dinihi, katika dini yake, wa duniyahu, pia katika dunia yake. Wa ma min du'ain, hakuna dua ambayo kwamba ashmala, iliyokusanya, wa amma, na iliyojumuisha, min suali llahi al-afia, kama jambo la kusimama kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afya. Wala afiyatu, tukisema afya, laisa maqsudun, isieleweke katika upande mmoja, laisa maqsudun biha salamati al-abdani min al-amradiha, sio kwamba twakusudia usalama au afya ambayo kwamba inayopatikana katika usalama wa kiwiliwili cha mwanadamu kutokamana na maradhi. La, tusikusudie upande mmoja peke yake, bali hiya kalimatun jamia, tukijalie kwamba ni kilma ambacho kwamba kiliokusanya, kafia, chenye kutosheleza, wa ibaratun shafia, kwamba ni ibara ya tamko au maneno ambayo kwamba yenye kuomba mtu au mwenye kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwamba yanayompeleka mtu katika kutoshelezeka na lile jambo, kwamba tashmulu, itakuwa neno hilo ni ibara au mkusanyiko ambao kwamba tashmulu, umekusanyika au umekusanya afyatu din, uzima, afya katika dini, dunia yake, akhira yake. Waman alima, na yote ambaye kwamba atakayekujua qimataha, kipimo chake na thamani yake, wataamala, na akataamali kwa umakini, aqibataha, kwamba ikiwa mimi sina afya mzuri hali yangu itakuwaje mwisho wake? Basi mtu yule husimama na jukumu la kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yarzuqahu al-afia, amruzuku yeye nini? Afya. Wa man razaqahu Allahu al-afia, kwamba yeyote ambaye kwamba atakayeruzukiwa na Mwenyezi Mungu Fi halihi, katika hali zake, katika mali yake, katika dini yake, katika dunia yake, fakad haza, huyu wallahi amepata fungu ambalo kwamba ni kubwa sana. Nafaisu riziki, kilugha nyingine, yani ufunguzi wa kufungukiwa katika riziki zake. Wala khairi biduni la afya, kheri aina yoyote itakayokuwa, neema yoyote ambayo kwamba utakayoipata, biduni la afya, ikiwa wewe huna afya, qalilan, hata kama ni kwa uchache au hata kama ni kwa wingi, lakini kheri kama ile kwako haikukali vizuri. Kwamba leo una mali lakini uko kitandani, hali unayopitia, machungu unayopitia, maradhi, kweli pesa ile utaona thamani? Kwa hivyo afya ni kitu muhimu sana, na ndio leo tutakuja kuzungumzia hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumtizame Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa akisimama na jukumu la kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la afya. Wal izzu, na cheo au utukufu, biduniha, ikiwa utapewa cheo cha aina gani kikubwa kitakavyokuwa, biduniha, katika cheo kama kile, kama huna afya, haqirun, bado unajihisi kwamba wewe ni mnyonge. Wala usharafa, hata kama kila watu siku akiamka kupandisha cheo, lakini wewe ikiwa afya yako haiko katika hali salama, cheo kile ukionei thamani. Ikhwata alkiram, narejelea kusema kwamba addu'a, kuomba dua bila afiyati, katika kupata uzima kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yusawihi shay'un, haifanani na kitu chochote, minal adiyati, katika dua zote ambazo kwamba unazoziomba. Kwa hivyo katika dua zote ambazo kwamba unazoziomba, lakini dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe afya na uzima sio sawia na dua nyingine zote ambazo kwamba unazoziomba. Kwamba thamani ya dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe afya ni dua ambayo kwamba iliyokuwa ya juu sana. Tukianza kuzungumzia hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo kwamba iliyopokelewa na Imam al-Bukhari, qala al-Abbas, amesema Abbas ambaye kwamba huyu ni ami yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abbas amwambia ya Rasulullah, amwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, allimni shay'an, ya Rasulullah, nifundishe mimi kitu, ad'u Allah bihi, kitu hicho iwe nitamuomba nacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Abbas, sal rabbaka alafiyata, Abbas, muombe Mola wako akupe afya na uzima. Kala na Abbas, akasema Sayyidina Abbas, famakathtu ayaman, nikakaa baadhi ya masiku, thumma ji'tu, tena nikaja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, faqultu, nikamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, allimni shay'an, nifundishe kitu ambacho kwamba as'aluhu rabbi azza wa jalla, nitamuomba nacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetakasika na ushindi. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, ya ammi, ewe ammi yangu, salillaha alafiyata, muombe Mwenyezi Mungu akupe afya na uzima, fi dunia, katika dunia yako, wal akhira, na katika akhira yako. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba pia imepokelewa na Imamu Tirmidhi bisanadin hasan, kwamba anna Muadha bin Rifa'ata, kwamba huyu bwana Muadha bin Rifa'ata akhbarahu, atoa habari an abihi, aliyoipokea kutoka kwa baba yake. Qala, sema qama Abu Bakar as-Siddiq, siku moja Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq qama, alisimama ala al-mimbar, juu ya mimbar, thumma baka, kisha akalia sana Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq. Faqala, akasema, faqama Sallallahu alaihi wasallam ama al-awwal, kwamba alisimama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa kwanza ala al-mimbar, juu ya mimbar, thumma baka, kisha akalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqal, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, salullaha al-afwa wal afia, muombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha na uzima wa afya. Fa inna ahadan, hakika mtu aina yoyote, lam yuti, hakupewa, baada yaqini, baada ya kuwa na yaqini, khairan, kitu kilichokuwa bora kilichokuwa na khairi sana, min al-afya, kama uzima. Ikhwatal iman, tukizungumzia huu uzima tuelewe kwamba tunazungumzia nini na ni kitu kinapatikana kutoka kwa nani. Uzima wako wewe uliokuwa nao, wa macho, wa akili, wa masikio, wa kila neema ambayo kwamba ukihesabu katika kiwiliwili chako, anayekupa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna maneno napenda kuyarejelea sana katika mimbari hii. Hivi Mwenyezi Mungu wewe akuamshe na neema hizi kuanzia mdogo amekulinda mpaka hapo ulipofika. Yaani wewe neema hizi hujaona kwamba ni kitu cha thamani ambacho kwamba watakiwa kuregesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ukafikia mahali ukajiona wewe ndio wewe, ukafikia mahali ukajiona wewe unafanya takabur, wallahi unafanya kibri. Nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko hapa, wasikia kumeadhiniwa, wahitajika kuswali, lakini wewe katu wajiona ni mjanja sana, kwa kuwa bado una afya yako na uzima wako na kazi zako na mali yako, huna ujanja wowote. Wallahi, Mwenyezi Mungu akitaka kuondolea ile neema aliyokupa kuonyesha kwamba kuna Mungu, kama wewe waishi kama kwamba hakuna Mungu, Mungu yuko. Hiyo afya uliyokuwa nayo umepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni juu yako wewe kama mwanadamu usimame na jukumu la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatal imani, itakuwa mwanadamu wa aina gani wewe? Msikiti hapa kuadhiniwa, watu waswali, wewe wapitana hapo, waona kama wakera watu. Yaani kuna mtu fikra zake aona kwamba anamkera mtu fulani, haoni kwamba yajiumiza nafsi yake, waikera nafsi yako. Siku ile ambayo kwamba utakwenda kusimama na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ndio utaulizwa, wala haulizwi yule ambaye ulikuwa mfikiria kwamba wamkera. Ala afya kitu muhimu sana, usiteleze ikafikia mahali hii afya anayokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukaifanya kama pigo ambalo kwamba litakwenda kukupiga mwenyewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama namna nilivyosema, nitagusia hadithi nyingi sana ambazo zote zatuelekeza mtu kumuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe afya ya uzima. Tukitizama katika hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma min da'watin yad'u biha al-'abdu, ma min da'watin, hakuna dua aina yoyote, yad'u biha al-'abdu, anayoomba mwanadamu kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afdal, dua ambayo kwamba iliyokuwa ni bora min kushinda maneno haya kwamba Allahumma inni as'aluka al-mu'afati fi dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-mu'afati fi dunya wal akhirah. Allahumma, ewe Mola, inni, hakika yangu mimi, as'aluka, na kuomba wewe ya Rabbi, almuafati, kupata afya iliyokuwa njema, fi dunya, katika dunia yangu, wal akhirah, na akhira. Sasa tukitizama ahadithi ambazo kwamba zilizokuja kuzungumzia masala haya ni nyingi sana, hatuwezi kuzimaliza. Hadithi ambazo kwamba zilizokuja kuzungumzia masala haya ni nyingi sana, lakini tukinukuu hadithi nyingine ambayo kwamba pia imepokelewa na Abdurrahman bin Abi Bakrata radhiallahu anhu, qala, asema huyu Abdurrahman bin Abi Bakrata asema kwamba qala li abihi, alisema kumwambia baba yake, ya abati, ewe baba yangu, inni asma'uka, Mimi nakusikia wewe, tad'u, ukiomba, kula ghadatin, kila jioni, waomba nini? Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta. Maneno haya, dua hii, Abdurrahman bin Abi Bakrata amsikia baba yake akiomba dua hii kila jioni. Amuuliza, ya abati inni asmauka tadu kulla ghadati, na kusikia ukiomba dua hii kila jioni, dua ambayo kwamba anasema Allahumma, ewe Mola, afini, nipe afya mimi, fi badani, katika kiwiliwili changu. Allahumma, ewe Mola, afini, nipe afya mimi, nipe uzima mimi, fi sami, katika masikio yangu. Allahumma, ewe Mola, afini, nipe afya mimi, fi basari, katika macho yangu. La ilaha, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa anta. Kisha akamwambia ta'uduha thalatha. Aendelea kusema Abdurrahman, ambia nakusikia vizuri sana, ta'uduha thalatha, hii dua wairejelea mara tatu, hina tusbih, wakati ukipambazukiwa, wa thalatha, na mara tatu, hina tumsi, wakati ukifika jioni. Faqal, baba yake akamwambia, inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba baba yake alikuwa ni sahaba, alikuwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia mwanangu, hii dua ambayo ukisikia mimi nilikuwa nikiomba asubuhi na jioni mara tatu tatu, amwambia inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba mimi nimemsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yad'u bihinna, akiomba katika hayo ambayo kwamba nilikuwa nikiyaomba. Fa ana uhibbu, baba yake akamwambia fa ana uhibbu, mimi napenda an astanna, nijiweke katika mwenendo na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kama nilivyomuona, nilivyomsikia, nilivyomuona akifanya. Tukitizama hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atahu rajulun, alimjilia yeye mtu, faqal, akamwambia ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, kaifa aqulu, nitasema vipi? Hina as'alu rabbi, wakati nikimuomba Mola wangu. Qala, asema qul, sema maneno haya, Allahumma ighfirli warhamni waafini warzuqni. Mambo manne amwambia, omba dua hii, Allahumma, ewe Mola, ighfirli, nisamehe mimi, warhamni, na unihurumie mimi na kunisikitikia mimi, waafini, na unipe afya mimi, warzuqni, na uniruzuku mimi ya Rabbi. Wayajmau asabiahu illa al-abham. Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati akimfundisha dua hii na kumwambia aseme maneno haya, alikuwa akila kinena anahesabu kidole chake mpaka akakunja vidole vinne isipokuwa kidole cha gumba, kwamba mambo ambayo kwamba aliyomwambia afungamane nayo kuyomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yalikuwa mambo mangapi? Mambo manne: nisamehe mimi, nihurumie mimi, nipe afya mimi na uniruzuku mimi ya Rabbi. Kisha akamwambia fa inna haulai, hakika ya hayo ambayo kwamba niliyokuambia, tajmaa laka, yatakakusanyia wewe duniaka, dunia yako, wa akhirataka, na akhira yako. Ikhwatal iman, kitizama wakati hauruhusu, hata katika hadithi nilizozinukuu naona kwamba sitazimaliza, lakini walakin wacha tugusie mpaka wakati ambapo kwamba tutaona kwamba inshallah hichi pia kimekutosha. Ndio kana sallallahu alaihi wasallama alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama idha awa ila firashihi, pindi akijiandaa kwenda katika tandiko lake, yani kitandani, qala, husema. Zote hizi ni dua, zingine zimefanana katika baadhi ya maneno, zingine zimetofautiana kabisa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama idha awa, pindi akienda ila firashihi, katika tandiko lake au kitandani kwake, qala, husema.
Husema maneno haya na ni dua: Allahumma khalaqta nafsi wa anta tawaffaha laka mamatuha wa mahayaha in ahyaytaha fahfadhha wa in amattaha faghfir laha Allahumma inni as'aluka al-afiyata. Mwisho kabisa hatukosi neno la afya. Mtume sallallahu alaihi wasallama akienda kitandani asema maneno haya: Allahumma, ewe Mola, khalaqta nafsi, wewe ndio ulioumba nafsi yangu, wa anta tawaffaha, na wewe ndio uliokuwa na uwezo wa kuifisha hiyo nafsi, laka mamatuha wa mahayaha, kufa kwa hiyo nafsi na kuhuika kwa hiyo nafsi yote iko katika nguvu yako ya Rabbi. In ahyaitaha, ikiwa ya Rabbi utaipa uhai, yani ikiwa mtu amelala, utakuja kuzungumzia haya hapa kwamba tuone kwamba wewe mwanadamu kumbe si kitu. Tatizama aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutaizungumzia, iko hapa tayari. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia laka mamatuha wa mahayaha, kwamba ya Rabbi, waliokuwa na uwezo wa kuifisha nafsi hiyo na kuipa uhai nafsi hiyo ni wewe ya Rabbi. In ahyaitaha, ya Rabbi, ukiregeshea uhai wake, fahfadhiha, basi ihifadhi ya Rabbi. Wa in amattaha, na ikiwa utaifisha ya Rabbi hiyo nafsi yangu, faghfir laha, isamehe. Allahumma, e Mola, inni, hakika yangu mimi, as'aluka alafiyata, na kuomba uzima na afya ya Rabbi. Ndio katika uchambuzi wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile aya ambayo kwamba katika Suratu Zumar katika aya ya 42 kwamba roho za watu waliokufa na roho za watu waliokuwa hai hukutana kwa wakati mmoja. Tutizame aya hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia baada ya billahi minash shaitani rajim, Allahu yatawaffa al-anfus hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al-maut fayursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema Allah, kwamba Allah yatawaffa al-anfus, ndiye anayezihifadhi hizi nafsi, hina mautiha, ile nafsi ambayo kwamba iliyokuwa imeandikiwa kadari ya kufa, walati, na ile nafsi ambayo kwamba lam tamut, haikufa, fi manamiha, usingizini mwake. Kwa hivyo kuna nafsi ambayo kwamba tayari imekufa, iko katika hifadhi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna ile nafsi ambayo kwamba ilikuwa mtu amelala, imehifadhiwa kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zote zimehifadhiwa kwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe pamoja kabisa. Allahu, Mwenyezi Mungu, yatawaffa al-anfus, huzihifadhi nafsi hina mautia, pale inapohukumiwa kwamba ni ya kufa. Walati, na nafsi ambayo kwamba lam tamut, haikufa, fi manamiha, usingizini mwake. Zote ziko katika hifadhi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayumsiku allati qada alaiha almaut, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huziziwia zile nafsi ambazo kwamba zishahukumiwa kwamba hizi ajali yake ya kukaa duniani imeisha. Wa yursilu al-ukhra, huachiliwa zile nafsi zingine ila ajali musamma, mpaka muda maalum. Dalili nyingine tunaipata hapa kwamba kufa ni nusu ya mauti. Waweza kuwa umelala ndio umekwenda wewe. Sijui. Sasa hebu tutizame haya maneno ya mzunguko, haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuambia nini? Tujitayarishe, huenda ikawa siku yako ule usingizi wako utakaopopata kwamba nafsi yako imehifadhiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa haikurudi tena. Umejipangaje? Wewe umejipangaje katika maisha yako? Kumbe yote haya katika nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waweza kulala usiamke tena wewe, kwamba usingizi nitakaolala mimi leo ndio usingizi wangu wa mwisho na nimeenda nimeenda, kwa kuwa umeingia katika kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe Mwenyezi Mungu kashapanga kwamba huyu ndio usingizi wake wa mwisho. Ikiwa leo ndio usingizi wako wa mwisho, umejipangaje kwenda kukutana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Kumbe roho zote zinakwenda kukutana.
Pale unapoamka ukaona umeregeshewa uhai yako nafanya kazi zako, Mwenyezi Mungu amekuregeshea ile nafsi, lakini ila ajali musamma. Pale unaposikia mwenzako amelala pamoja amekufa, wewe bado umeamka wafanya kazi zako, Mwenyezi Mungu akwambia hivi, yule aliyekufa ni wakati wake nisha hifadhi roho yake, lakini na wewe ndio kuregesha uhai, ujue ila ajalin musamma, kuna muda wako ukifika, kama alivyokwenda yule, na wewe utafanyaje? Utakwenda. Inna fi dhalika, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hayo tuliyoyazungumzia, la ayati, ni dalili na ni alama tosha, likaumi yatafakkaruna, kwa watu waliokuwa na akili ya kufikiria. Hivi ulikaa ukafikiria kama kwa ndani ya kitabu cha Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza maneno haya? Lakini kama leo umeyasikia, kaa ukifikiria kwamba yawezekana mimi kulala kwangu iwe nimelala mchana, umelala usiku, sieleweke ni usiku, ukajipa kazi ya kutolala usiku ukalala mchana. Tuelewane vizuri, haikuzungumziwa usingizi hapa ni wa usiku wala ni wa mchana, kwamba wakati wote utakapolala inakuwa katika hifadhi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aweza akakurejeshea uhai kwa kuwa bado uko na muda wa kuishi, au akahifadhi roho yako kwa kuwa wakati wake umeisha. Tumejipangaje? Maneno haya huwa hatuyasikii. Mbona kila yakizungumza hayatubadilishi? Au hatuna tahadhari yoyote sisi na kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Au watakakuwa miongoni mwa wale wenye kuuma vidole na kufukuta vidole vyao siku ya Kiyama, wakati ambao hakuna nafasi ya kufanya tena. Ikhwatal iman, kama twapumua ni wazima wa afya, basi tujue kwamba pia tuna haki ya kumtendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatal iman, kwa sababu ya wakati nimalizie tu miongoni mwa adhiya ambazo kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizihifadhi na kuziomba dua kama hizi sabaha wa masaa, asubuhi na jioni, na nyingi tumezungumzia, lakini tumalizie na dua hii kwa sababu ya wakati. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, Allahumma inni as'aluka al-afiyata fi dunya wal akhirah, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali, Allahumma astur awrati wa amin rawati, Allahumma ihfadhni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bika bi'azamatika an ughtala min tahti. Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa adhiya ambazo kwamba alikuwa akizisoma sabaha wa masaan, miongoni mwa dua hizo ni hii dua ambayo kwamba aliyoisoma, tukimalizia na tafsiri kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua hii aomba asema, Allahumma, e Mola, inni as'aluka, hakika yangu mimi nakuomba wewe, al-afiyata, uzima wa afya, fi dunia, katika dunia, wal akhira, na akhira. Allahumma, e Mola, inni as'aluka al-afwa, hakika yangu mimi ya Rabbi nakuomba wewe msamaha, wala afiyata, na uzima, fi dini, katika dini yangu, wa duniaya, na dunia yangu, wa ahli, na katika jamaa zangu, wa mali, na katika mali yangu. Allahumma astur aurati, e Mola nistiri ya Rabbi katika yale mapungufu yangu na aibu zangu, wa amin rawati ya Rabbi, wape amani wale ambao kwamba wanaonichunga. Allahumma, e Mola, ihfadhni, nihifadhi mimi, min baini yadayya, mbele yangu, wa min khalfi, nyuma yangu, wa an yamini, kuliani mwangu, wa an shimali, kushotoni mwangu, wa min fawqi, juu yangu, wa a'udhu bika, najilinda kwako ya Rabbi, bi'azmatika, kwa utukufu wako, an ughtala, kutopotezwa, min tahti, chini yangu. Zote hizi ni adhkari ambazo kwamba alikuwa akiziomba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na adhkari nyingi sana ambazo kwamba zipo. Muislamu itakuwa sijui wafuata sunna ya gani, sunna gani au sunna ya nani, ikiwa wewe huna adhkari maalumu za kuomba adhkari kama zile, iwe ni peke yako au ukiwa na jamaa, sabaha wa masaan, kwamba kuna adhkari maalumu ambazo kwamba hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tuweze kuzitoa au tuweze kuzitaja adhkari kama zile sabaha Wa masaan. Inshallah tumuombe Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina